Siamini kwamba inaweza ikafanyika hivyo, lakini kwangu mimi nitaona sio sahihi kabisa. Ndio, sio sahihi kwa sababu hakuna sababu ya msingi iweze ikasababisha kuonekana kwamba imekuwa kama ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi tulishajipanga, tutakaa hapa hata kama ni nyasi tutacheza nazo, tutaingia uwanjani, tutafanya kila kitu kinachoonekana hapa uwanjani. Na mziki watuwekee, maana hii siku ni adabi ya kwetu sisi.
Kwamba hamuondoki.
Hatuondoki, tuondoke tuende wapi? Tushafanya maamuzi ya kuja uwanjani, mimi na familia yangu.
Taarifa imetolewa, mechi hakuna baba.
Hatujakataa, lakini hapa hatuondoki. Mbona hatueleweki?
Hamuondoki.
Hapa hatuondoki.
Na mama watoto.
Sasa mimi nisipoondoka yeye ataondoka.
Mimi naenda wapi?
Bwana, nyinyi mmekuja kamili kabisa.
Tumeshaiweka familia yetu huko nyumbani, tumeiacha vizuri. Tumekuja kuangalia mpira.
Kwamba baada ya yote hamja kukubali kwamba mchezo umeahirishwa.
Lazima tu, yaani tutakaa mpaka dakika ya 90.
Mtakaa
Mpaka dakika ya mwisho tuko hapa uwanjani.
ili mshuhudie kinachokwenda kujiri. Ila maamuzi
Chuga.
mnajisikia.
Watu wanaenda mpaka Marekani, afu dabi ya Marekani hamna, wanajisikiaje? Hapa ni karibu tu. Hapa ni kwamba tu walikosea na ule yenyewe 400 hapa mpaka Arusha. Ni kwamba tu walikosea wakaweka sijui elfu ngapi za 30 na kitu.
Kwa hiyo haiwashtui.
Haishtui, hakuna kwa umri huu. Kwani gharama shilingi ngapi? Wewe unamfuata mwenza wako, unamfuata mpaka Iringa na anakuzimia simu. Hujawahi kumfuata mwenzako mpaka Iringa na anakuzimia simu?
Iliwahi kutokea.
Ona nyie leo ni kama mmezimiwa simu. Na nyie leo ni kama mmezimiwa simu.
Huo ni mfano wa mahusiano, sijamaanisha kwenye mpira.
Kwa hiyo ni kama na leo nyie kimewakuta kitu.
Nisikilize. Mpira na mahusiano ni vitu viwili tofauti.
Ndio mmekuja alafu mechi hamna.
Ndo kama hivyo niseme, tuseme tu ndo kama hivyo.
Nani kakimbia?
Anayekimbia tulikuwa tunacheza naye, hamna haja ya kumtaja, nisije nikachafua mdomo wangu, nimepiga mswaki na Colgate.
Anayekimbia ni Simba bwana.
Asije akatuharibia siku.
Unaona?
Simba gani anakimbia?
Anakimbia?
Anakimbia.
Asije akatuharibia siku.
Sababu yeye ndo amekataa mechi.
Wamekataa wao, sasa sisi tufanyaje? Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nyumbani mpira huko. Hamna.
Kapo yenu imekuwa ni kapo moja ambayo inafurahisha sana, ingawa leo mko hapa Dar es Salaam tumefurahi kuwaona kwa. Bodi ya ligi wameshatoa taarifa ya kwamba mechi hii imeahirishwa mpaka hapo watakapotoa tarehe nyingine labda saa moja.
Yaani?
Nyie mkiwa kama mashabiki wa Yanga, na tunaambiwa kwamba moja ya watu ambao wamesababisha haya yaliyotokea leo ni mabaunsa wa kwenu. Nyie mna nini cha kusema? Mabaunsa wenu wanasemekana kwamba jana wamesababisha hichi kinacho
Hakuna cha mabouncer. Kilichotokea kinajulikana. Hakuna mtu asiyejua nini ambacho kimetokea.
sisi hatukijui.
Sasa kwa namna moja ama nyingine, mimi niseme tu ambacho kimetokea kinajulikana. Hakuna mtu ambaye asiyejua nini ambacho kimetokea. Hivyo kwamba wenyeji walikuwa wapi na wengine walikuwa wapi, hivyo inajulikana. So kwa namna moja ama nyingine mimi sioni kama kuna haja ya kuielezea sana, lakini ni uoga tu, kinajulikana tulichokuwa tunakuja kukifanya leo.
Sasa kama Yanga nyie mnasema inajulikana ambacho mlikuwa mnakuja kufanya leo, tatizo liko wapi? Si mngeacha hilo basi hiyo BM jana ikaingia, alafu leo mkaja mkatuonyesha kile mnachokielezea.
Kwa sheria ipi?
Si mmesema hamna tatizo?
Ndio nikakwambiaje, wenyeji wako uwanjani, mtu yuko nyumbani kwake saa 8 usiku unaingia unataka kufuata nini?
Kwa kweli haikuwa saa 8 usiku. Kwa nini mashabiki wa Yanga mnaongeza muda mbele?
Hamna. Nimekupa mfano, sijamaanisha muda huo. Sijamaanisha muda huo, nimekupa mfano. Je, sheria inafuatwa katika mfumo gani?
Uelewa wetu sisi tunaelewa kwamba mechi imepelekwa saa 1:15 kwa sababu ya mfumo. Na wengine wenu nyie wanasema wangekuja mapema kufanya mazoezi.
Wafuturu ndio.
Kwa nyinyi mlikuwa mnataka watani wenu waje wafanye mazoezi wakiwa kwenye funga au waje saa 1:15 na wenyewe wakiwa wameshiba wapate heri kidogo.
Sidhani kama hiyo ni changamoto. Mimi nachokiona tu kama uongozi umeona ufanye ilivyofanya ni sahihi. Hata kama tukija, nikwambie mama, hata kama mpira ukaahirishwa ukachezwa hata miaka 5 ijayo, ni kichapo tu. Yaani ni bado tu ni kichapo. Hata miaka 10 ijayo mpira ukapelekwa tarehe ya miaka 10 ijayo, bado ni kichapo.
Lakini kwa hadi sasa hivi mechi iliyopita Yanga wanaonekana, nyie mlionekana kususia. Sasa hivi wamesusia Yanga. Je, hii inamaanisha kwamba nyie Kurwa na Doto ndio ambaye mnaharibu ladha ya mpira nchi hii au
Sio Kurwa na Doto, ni mfumo tu ambao kwa namna moja ama nyingine huu umezidi huu wa leo. Hata kama sisi kususia, hakuna Yanga hajaisusia katika mfumo kama unaoongelea wewe.
ule wa kwenu ulikuwa sawa?
Sio katika mfumo kama huo.
Nyie mlisusia katika mfumo upi?
Huu wa leo umevuka mipaka.
Unanielewa mama? Umevuka mipaka, sio kwa namna moja ama nyingine. Nikueleweshe tu, hakuna cha kususia wala nini, ni uoga.
Lakini hapa ambaye ameonekana muoga mpaka sasa hivi ni nyie.
Kwa nini?
Kwa sababu nyie ndio mmekataza watu wasije kufanya mazoezi. Mngewacha kufanya mazoezi saa hizi watu tungekuwa tunaingia ndani kuangalia.
Ni sheria. Ni sheria hiyo kwenda kuingia kufanya mazoezi.
Sasa sheria, wenye sheria yao walikuwepo, nyinyi kwa nini mliingilia?
Wewe mwenyewe nishajua uko wapi. Nishajua uko wapi.
Kwamba kikubwa sisi tunachokiona ni kwamba kuna tatizo hapa kati yenu nyinyi Kulwa na Doto.
Mshukuru kwa muda wake.
Ila nyinyi Kulwa na Doto hamtaki kusema. Au nyinyi sio Kulwa na Doto?
Alafu sasa wanaokuza zaidi sio hata mashabiki. Mnajijua ndio mnakuza zaidi na kuwa kubwa zaidi.
Kuza mpira wenu au nyinyi huko Sitimbi watu watawasikiaje bila sisi?
Hamna, wangeingia uwanjani tucheze. Kwani kinachohofia kunyimwa kuingia uwanjani kinahusiana nini na kucheza mpira kesho yake?
Na ndio maana na mimi mwanzo nikakwambia mechi iliyopita ile nyinyi ndio mligomea, si ndio? Na leo wamegomea wenzenu. Ndio maana nikakuuliza swali, maisha nyinyi Kulwa na Doto ndio ambao mnaongoza kwa kuharibu nani michezo nchi hii.
Kulwa nani Doto nani sasa? Kulwa nani Doto nani?
Wanaweza hata wote wanaume, sio shida.
Tunashukuru.